Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani Allah Subhanahu wa Ta'ala, ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad, inabudi kwa siku ya leo kukukaribisheni tena katika kipindi chetu hichi cha Kiswahili Halaqah. Kwanza kabisa tunamshukuru shekhe wetu, mudaris wetu ambaye kwamba si mwingine aidha si mgeni kwetu, ni ndugu yetu Sheikh Zuberi Mousa, mwenyeji wa Burundi, ambaye kwamba amekwisha tudarasisha mara kadhaa, na vile vile tunamshukuru kwa michango yake mingi ambayo kwamba amechangia katika kipindi hichi cha Kiswahili Halaqah. Kweli hatuna la kumlipa isipokuwa tutazidi kumwombea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala amwekee mambo yake yote anayoyafanya ya kidini katika mizani yake ya hasanat. Vile vile nitatoa shukrani kwa ndugu zetu ambao kwamba mara kwa mara wamejihimiza sana na kuweza kutaka kuelimika katika dini yao adhim, kufuatilia vipindi vyetu. Hii ya leo imefikia kwenye halaka ya 145, na vile vile tunatoa shukrani kwa waandalizi na wasimamizi ambao kwamba pesa muda wao na kujishughulisha katika shughuli hizi na kuandaa kikao hiki ili kiweze kuendeka katika misingi aidha taratibu nzuri. Sheikh wetu Sheikh Zuberi siku hii ya leo ametuandalia maudhui ambayo kwamba wengi tulikuwa tunaisubiria kwa hamu kubwa, nayo ni maudhui ya vipi tutakavyoupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumesalia ni siku chache na ni wakati kabisa mnasib ili tuweze kuandaa maandalizi bora kwetu sisi na familia zetu kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheikh Zuberi, sote ni ndugu zako, wanafunzi zako, wadogo zako. Takabidhi maiki ili uweze kutufikishia yale ambayo kwamba umetuandalia kwa siku hii ya leo. Huku nikiwaomba ndugu zangu Waislamu tuwe wasikivu bora ambao kwamba tutasikia yale mazuri na kuweza kuyafuata. Zubair, tafadhal mashkuran.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala fadlihi wa ihsanihi. Nahmaduhu ta'ala ala ni'amihi alwafira wa li'azimi sultanika. Lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ridha. Nashhadu an la ilaha ghayruhu wala rabba siwah wala na'budu illa iyyah.
ونشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، أفضل من صلى وصام وتهجد وقام، صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه الذين تمسكوا بسنته والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما تعاقب النور والظلام. أما بعد، فإخوة الإيمان، اشكروا الله ربكم إذ بلغكم شهر رمضان، واسألوه أن يعينكم على صيامه وقيامه. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayestahiki kushukuriwa, kwa kuwa yeye ndiye ametuwezesha kuweza kuukurubia huyu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pia tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia tuweze kuudiriki huyo mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama vile tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuwezesha kuweza kuufunga mwezi huyo wa Ramadhani na kusimama fanya visimamo vya usiku ndani ya mwezi huyo na ibada zingine tofauti. Kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yaqulu idha dakhala shahru Rajab, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sha'bana wa ballighna Ramadan. Ndugu zangu Waislamu, alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama akisema pindi tu unapoingia mwezi wa Rajab, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anainua mikono kwake Allah subhanahu wa ta'ala akiomba dua akisema, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sha'bana wa ballighna Ramadan. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba uweze kutubariki ndani ya mwezi wetu huyu wa Rajab, pia uweze kutubariki pindi tutakapokuwa tumeingia ndani ya mwezi wa Shaaban. Ewe Allah, tunakuomba uweze kutujalia tuweze kuufikia mwezi wa Ramadhani. Wayaqulu Mualla ibn Fadlu rahimahullah, kana salafu salihu yad'una Allah 6 ashhurin an yuballighahum Ramadan, fa idha wasalu ilayhi da'awhu 6 ashhurin ukhra an yataqabbalahu Allahu minhum. Ndugu zangu Waislamu, anasema mmoja miongoni mwa matabiina ambaye ni Mualla mtoto wa Fudail kwamba walikuwa wale wema, watu wema waliotutangulia katika Uislamu ambao ni maswahaba, kwamba wao walikuwa wakimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua zao muda wa miezi 6, wakimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwajalia waweze kuufikia mwezi wa Ramadhani. Na pindi wanapokuwa wameufikia mwezi wa Ramadhani hawaishii hapo, bali wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya Ramadhani kuondoka miezi ingine 6 aweze kuwakubalia ibada zao ambazo walizozifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Nahnu lam yabqa ala Ramadhan illa ayamun ma'duda, hal da'auna? Ndugu zangu Waislamu, mimi na wewe, hii siku ya leo hazibaki isipokuwa siku chache tu ili tuweze kuufikia mwezi wa Ramadhani. Je, mimi na wewe tuliwahi kuinua mikono yetu kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia tudiriki mwezi kuufikia mwezi wa Ramadhani?
Mimi naamini hapana. Hakuna hata mmoja kati yetu ambaye amewahi kukumbuka kuinua mikono yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuomba Allah aweze kumjalia na kumwezesha kuweza kuudiriki mwezi wa Ramadhani. Hal kulna Allahumma balighna Ramadhan. Ndugu yangu Muislamu, tujiulize mimi na wewe, hivi kuna yoyote miongoni mwetu aliwahi kusema ewe Mwenyezi Mungu tujalie tuweze kufikia mwezi wa Ramadhani? Allahumma ja'alna mimman yasumuhu wa yaqum. Hivi kuna yoyote kati yangu mimi na nyinyi ambaye aliwahi kuinua katika dua zake mikono akisema ewe Mwenyezi Mungu tujalie tuweze kuwa miongoni mwa wale ambao utawawezesha kuufunga mwezi wa Ramadhani na kufanya visimamo vya usiku ndani yake? Allahumma habib ilaina ta'ata fi Ramadhan. Hivi kweli mimi na wewe tuliwahi kumuomba Mwenyezi Mungu atupendezeshee twaa, kupenda twaa na mambo ya kheri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Siamini kwamba tuliwahi kutanguliza dua kama hiyo. Am annana nantadhiru ma fi ramadhana min asnafi almaakil wal mashari, ama mimi na wewe tunasubiria tu yale ambayo yanapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani miongoni mwa aina tofauti ya vyakula na vinywaji. Ikhwata alislam, ndugu zangu Waislamu, laqad halla bilmuslimina shahru Ramadhan. Ndugu zangu Waislamu, tayari umewakurubia, umewasogelea, umewafikia Waislamu ulimwenguni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shahrun kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yubashiru ashabahu biqudumi, mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiwabashiria maswahaba zake kuja kwa mwezi huyo na kufika kwake. Fayaqul, kiasi ambacho alikuwa akisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuwaambia maswahaba zake, jaakum Ramadhan, umekujieni mwezi wa Ramadhani, shahrun mubarak, mwezi wenye baraka, kataba Allahu alaykum siyama, mwezi ambao Mwenyezi Mungu amekufaradhishieni kuweza kuufunga, wasanantu lakum qiyama, na mimi mtume wenu nikakuwekeeni sunna ndani ya mwezi huyo, sunna ya kisimamo cha usiku. Faman swamahu wa qamahu imanan wa ihtisaba, yoyote yule atakayeufunga mwezi huyo na akafanya visimamo vya usiku ndani ya mwezi huyo kwa imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kutarajia malipo kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kharaja min dhunubihi kayauma waladathu ummu, huyo Mwenyezi Mungu atamfutia madhambi yake kiasi ambacho atabaki kama siku ile aliyozaliwa na mama yake, kama siku alivyotoka ndani ya tumbo la mama yake. Bimaana atabakia akiwa msafi, hali ya kuwa hana madhambi. Mwezi wa Ramadhani umemuondolea madhambi yote ambayo alikuwa yuko nayo. Wakana yakul, pia alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akisema, atakum Ramadhan shahrun mubarak, jameni, umekujieni mwezi wa Ramadhani, mwezi wenye baraka. Yakhshakumullahu, ndani ya mwezi huyo Mwenyezi Mungu anakuwa karibu sana na nyinyi waja wake. Wayanzilu rahma, ndani ya mwezi huyo wa Ramadhani Mwenyezi Mungu anateremsha rehma zake kwa wingi kwa waja wake. Wayakhutu lkhataya, ndani ya mwezi huyo wa Ramadhani Allah anafuta makosa na madhambi yaliyokuwa mengi kwa waja wake. Wayastajibu fihi dua, ndani ya mwezi huyo wa Ramadhani Allah anazijibu dua za waja wake. Yandhuru Llahu ila tanafusikum fihi, ndani ya mwezi huyo wa Ramadhani Allah anaangalia vile mtakavyoshindana katika kheri, katika ibada, katika twaa. Mwenyezi Mungu anaangalia mashindano yenu ndani ya mwezi huyo wa Ramadhani. Wayubahi bikum malaikata, kisha Mwenyezi Mungu anajigamba na kujivuna mbele ya malaika zake kupitia waja wake wenye kufunga. Faarullaha min anfusikum khaira, Mtume anawaambia jameni, Muonesheni Allah kheri ndani ya nafsi zenu, kwamba na nyinyi mnafanya sababu, mnajitahidi kuweza kutafuta kheri hizo ambazo zinapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Fa inna shaqiya man hurima rahmatallahi fi, hakika Mtume Muhammad anatuhakikishia, hakika mtu muovu ni yule mtu ambaye atazikosa rehma za Allah ndani ya mwezi wa Ramadhani. Rawahu at-Tabarani, hadithi hii imepokelewa na Imamu Tabarani. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, pia anazidi kusema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akieleza ubora na utukufu na kheri na baraka ambazo zinapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, innal jannata latatazayanu minas sanati ila sanati li shahri Ramadhan, kwamba hakika pepo ya Allah huwa inapodolewa na kupambwa katika mwaka mzima, miezi sita. Pepo ya Allah inaandaliwa na kutayarishwa vizuri kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Fa idha dakhala Ramadhan, unapoingia mwezi wa Ramadhani, qalatil janna, pepo yake Allah inasema kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma ij'al lana fi hadha shahri min ibadika sukana, ewe Mwenyezi Mungu nijalie mimi pepo ndani ya huyu mwezi wa Ramadhani niweze kuwapata wakazi ambao watakuja kukaa ndani yangu mimi pepo. Wayakulna hurul ain, na mahurul ain nao wanasema wakimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma ij'al lana min ibadika fi hadha shahri azwaja, ewe Mwenyezi Mungu tujalie, ewe Mwenyezi Mungu tujalie sisi mahurul ain tuweze kupata ndani ya huu mwezi wa Ramadhani tuweze kupata waume. Allah tujalie tuweze kuwa miongoni mwa waja wako ambao watakuwa ni wakazi wa pepo yako ya Firdausi. Pia utujalie ewe Allah tuweze kuwa miongoni mwa waja wako ambao watapata wake miongoni mwa mahurul ain. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, ubashirukum biqudumi dhaifi lkarim min arabbil karim. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika imani, na kubashirieni kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiwabashiria masahaba zake, na kubashirieni ya kwamba mbele yetu anatujia mgeni aliyokuwa mtukufu, mgeni muheshimiwa, min rabbil karim, mgeni ambaye anatoka kwa Mwenyezi Mungu Mola mkarimu. Walakin, lakini swali ni moja tujiulize, walakin sual yafrahu nafsi, suali zinajitokeza ndugu zangu Waislamu, kaifa nastakbiluhu, kaifa nastakbilu Ramadhan, vipi tutaupokea mwezi wa Ramadhani? Mgeni muheshimiwa, mgeni ambaye anatuletea kila aina ya kheri, kila aina ya baraka, kila aina ya fadhila, kila aina yaliyokuwa mazuri amekuja nayo mgeni huyu. Ni vipi tutampokea mgeni huyu ndugu zangu Waislamu? Vipi tutampokea huyu mgeni? Hal nastakbiluhu bisharai al-at'imati wal ashribati bikafati anwa'iha, tutampokea mgeni huyu ndugu zangu Waislamu kwa kununua aina tofauti ya vyakula na vinywaji? Hal nastakbiluhu bitazyini dhawahirina duna bawatini, tutampokea mgeni huyu ambaye ni Ramadhani kwa kujipamba tu wingi wetu, kwa kununua makanzu mazuri, majoho mazuri, manguo yaliyokuwa mazuri, hali ya kuwa undani wetu umeoza na kuharibika. Hal nastakbiluhu binnaumi wasahar fi llail ala ma la faidat fi, tutaupokea mwezi wa Ramadhani kwa kushinda na usingizi na kulala, kwa kushinda tunalala mchana mzima wa Ramadhani na kukesha usiku mzima wa Ramadhani, hali ya kuwa tunafanya mambo ambayo hayana faida ndani yake. Hal nastakbiluhu bitasawuli fil masajidi washawari wa tijwali huna wa hunak. Je, ndugu zangu Waislamu, tutaupokea mwezi wa Ramadhani kwa kwenda tunaombaomba misikitini na mabarabarani na kuzunguruka huku na kule kama vile wanavyofanya baadhi ya Waislamu?
Hal nastakbilu Ramadhan kama istakbalahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi? Je, ndugu zangu Waislamu, tutaupokea mwezi wa Ramadhani kama vile alivyokuwa akiupokea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na maswahaba zake? Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, kaifa nastakbilu shahra Ramadhan, ni vipi tutaupokea mgeni wetu mtukufu mwezi mtukufu wa Ramadhani? Alaina an nastakbila Ramadhan bima yaliqu bidhaifi alkarim. Ndugu zangu Waislamu, ni juu langu mimi na wewe kama Waislamu tuweze kuupokea mwezi wa Ramadhani kwa mapokezi ambayo anayekustahiki kupokelewa kwayo mgeni aliyekuwa mtukufu, mgeni ambaye ni mheshimiwa, mgeni ambaye ametuletea kila aina ya kheri na baraka, kama stakbalahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama wa sahabatuhu alajla. Tuupokee mgeni wetu ambaye ni Ramadhani kama vile alivyokuwa akimpokea mgeni huyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na maswahaba zake watukufu. Ndugu zangu Waislamu, yanbaghi lilmuslim an yastaqbila hadha ash-shahr bilfarhi walghibtati wassurur. Ni wajibu kwa kila Muislamu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kuweza kuudiriki mwezi huu, mwezi wa Ramadhani, aupokee mwezi huyo wa Ramadhani kwa furaha, kwa furaha. Wayahmadullaha ala bulughi. Baada ya kupokea mwezi wa Ramadhani kwa furaha, pia tumshukuru Allah kwa kuona ametuwezesha kuweza kuudiriki mwezi huyo wa Ramadhani. Wayasaluhu al-i'anata ala siyamihi wa taqdimi al-a'mali salihati fi. Pia ni juu langu mimi na wewe na kila Muislamu aweze kuupokea mwezi wa Ramadhani kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msaada aweze kumwezesha kuweza kufunga mwezi huyo na kutanguliza matendo yaliyokuwa mazuri ndani ya mwezi wa Ramadhani. Fakam min mu'ammilin idrakahu khanahu al-amal fa adha rahina al-qubur. Ndugu zangu Waislamu, ni wangapi walikuwa na matarajio na matumaini ya kudiriki mwezi wa Ramadhani, lakini matumaini yao yameishia patupu. Hivi sasa tunavyozungumza, wamebewa dhamana ya yale walioyatenda ndani ya makaburi yao. Ndugu zangu Waislamu, tuipokee Ramadhani kwa furaha na kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndivyo anavyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadid. Allah anatuambia alipokumbuka, ewe Mtume Muhammad, alipotangaza Mola wenu kwamba ikiwa mtamshukuru kutokana na neema zake alizokupeni, basi Allah anakuahidini kwamba atakuzidishieni, na ikiwa mtakufuru neema za Allah, basi eleweni kwamba adhabu ya Allah ni kali. Ndugu zangu Waislamu, kuona umeudiriki mwezi wa Ramadhani, kwa kweli hii ni neema miongoni mwa neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala alizowaneemesha waja wake. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, katika maandalizi na mapokezi mazima ya mwezi wa Ramadhani ni juu ya kila Muislamu aweze kuupokea huyu mwezi wa Ramadhani bitafakuhi fi dini, kwa kusoma, kwa kupata mafunzo ya dini. Kana salaf yastakbiluna Ramadhan, walikuwa wale waliotutangulia katika Uislamu wakiupokea mwezi wa Ramadhani. Wa kana awwalu istiqbalihim li shahri Ramadhan bitafaquhi fi ahkami siyami wa adabihi wa sunani. Walikuwa wakiupokea mwezi wa Ramadhani, lakini la kwanza kabisa ambalo walilitumia katika kuupokea mwezi wa Ramadhani, walianza kwanza kupata mafunzo, tafakuh, kupata elimu ya hii swaumu.
wakajua hukumu za swaumu, wakasoma wakajua adabu za swaumu, wakajifunza suna za swaumu, wakajifunza ma yahrumu fi haqqi swaim, mambo ambayo ni haramu kuyafanya kwa mwenye kufunga, wama yakrahu liswaim, pia wakajifunza ni mambo yapi ambayo yanachukiza kwa mwenye kufunga kuweza kuyafanya, wa mufsidati saum, wakajifunza mambo ambayo yanayoiharibu swaumu, wa ghairu dhalika, na mengine mengi yanayoambatana na swaumu. Kathiru minan nas fi jahl. Ndugu zangu, ni Waislamu wengi zama hizi wamo ndani ya ujinga. Tarahu yataabadu Allah ta'ala bi anwa'in min al-ibadat, utawaona Waislamu wengi wanamwabudu Allah kwa kufanya aina tofauti ya ibada, ibada tofauti, walakinaha laisat ala hadi al-Mustafa alayhi salatu wasalam, lakini ukiangalia ibada hizo hazina misingi kutoka katika mafunzo yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Qala sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, man amila amalan laisa alayhi amruna fahuwa rad, yoyote atakayefanya ibada, ibada ambayo haina misingi kutoka kwenye mafunzo ya Mtume Muhammad, kutoka kwenye kitabu cha Allah, basi aelewe kwamba ibada yake hiyo itamrejelea mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, tuipokee Ramadhani kwa kuisoma Ramadhani, tuijue Ramadhani na ubora wake na kheri zake na baraka zake. Jambo la tatu ambalo linatupasa sisi Waislamu katika kuupokea mwezi wa Ramadhani, yambaghi lilmuslim an yastakbila shahra Ramadhan bitathhiri nafs wa tahsini niyya. Ni wajibu kwa kila Muislamu aweze kuupokea mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa ameisafisha nafsi yake na ameitengeneza nia yake ya kuupokea mwezi wa Ramadhani imekuwa nzuri. An Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu idha dakhala Sha'ban. Anatuambia sahaba wa Mtume Muhammad ambaye ni Abu Umama kwamba alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema kuwaambia maswahaba zake pale tu mwezi wa Shaabani unapokuwa umeingia, fatahiru anfusakum wa ahsinu niyatakum fi. Mtume anawaambia jameni, mwezi wa Shaabani umeingia, anzeni kuzisafisha nafsi zenu, anzeni kuzitwaharisha nafsi zenu na kuzitengeneza nia zenu. Haya ni maneno ya Mustafa Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, tujiulize mimi na wewe, hawa maswahaba wa Mtume Muhammad nafsi zao zilikuwa na uchafu gani? Nafsi zao zilikuwa na uchafu gani kulinganisha mimi na wewe leo? Na kwa nini Mtume Muhammad awaambie waweze kusafisha nafsi zao na kutengeneza nia zao? Lianna nafsa au alqalba huwa mahallu nadhari llahi min alabd, kwa sababu nafasi pekee ambayo Allah anaiangalia kwa mja wake ni ndani ya nafsi yake au moyo wake, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akisema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, enyi binadamu eleweni ya kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu haziangalii sura zenu, wala ila ajsamikum, wala Mwenyezi Mungu haviangalii viwiliwili vyenu, wala ila amwalikum, wala Mwenyezi Mungu haangalii mali zenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, lakini Mwenyezi Mungu anaziangalia nafsi zenu na matendo yenu. Wa huwa alladhi Idha salaha salaha aljasadu kullu wa idha fasada fasada aljasadu kullu. Ndugu zangu Waislamu, nafsi au roho au moyo ndicho kiungo kimoja cha pekee ambacho kikiwa kizuri, matokeo yake kiwiliwili kizima cha mwanadamu kinakuwa kizuri. Na nafsi au moyo ukiharibika, matokeo yake kiwiliwili kizima cha mwanadamu kinaharibika, na athari utaziona katika tabia zake. Sawa, ikiwa nafsi yake itakuwa nzuri, athari yake utaona matendo yake yatakuwa ni mazuri, na ikiwa nafsi yake itakuwa imeharibika, athari za kuharibika kwa nafsi pia utaziona katika matendo ya mtu huyo. Kama akhbara bidhalika nabii sallallahu alaihi wasallam fi qawli, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika maneno yake akisema, ala inna fil jasadi mudgha, nasema jameni, eleweni ya kwamba katika kiwiliwili kwa cha mwanadamu kunapatikana kipande kidogo cha nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, ikiwa kiwiliwili kipande hicho cha nyama kitatengemaa, kitakuwa kizuri, matokeo yake kiwiliwili kizima cha mwanadamu kitakuwa ni kizuri. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na vile vile kipande hicho cha nyama ikiwa kitaharibika, ikiwa kitaoza, matokeo yake kiwiliwili kizima cha mwanadamu kitaharibika, matokeo yake kiwiliwili kizima cha mwanadamu kitaoza. Ala wahiya alqalb. Mtume anasema na kipande hicho cha nyama nacho ni nini? Ni nafsi au ni moyo. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, anasema Imam Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amrehemu, fa ashrafu ma fil insan qalbu, kwamba kiumbe kitukufu ambacho kinapatikana kwa mwanadamu ni nafsi yake au ni moyo wake. Fahuwa alalimu billah, kwamba moyo ndiye unaomjua Allah, sio kiwiliwili. Asai ilaihi, na huyo moyo wa mwanadamu ndiyo kiungo ambacho kinarejea kwake Allah. Walmuhibbu lah, na huyo moyo wa mwanadamu ndiyo nafasi ambapo kuna kuwepo mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mahalul iman wal urfan, na ndani ya moyo wa mwanadamu ndiyo nafasi imani yake inakaa, ndiyo nafasi ambapo uchamungu unakaa, na ndiyo ndani ya moyo ndiyo nafasi ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Qad aqsama Allahu tabaraka wa ta'ala bin nafs. Ndugu zangu Waislamu, kuonesha umuhimu wa nafsi ya mwanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika viapo vyake anaiapia nafsi ya mwanadamu akisema, wa nafsi huwa masawaha, na hapa mimi Mwenyezi Mungu nikiapia nafsi ya mwanadamu na yule ambaye aliyoiumba nafsi hiyo akaiweka sawa sawa, ikawa ni nafsi iliyokuwa sawa sawa. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, kisha akaijulisha nafsi hiyo, akaijulisha mabaya yake na uchamungu wake na mazuri yake. Bimaana nafsi yako ndugu yangu inajua ukifanya mazuri, nafsi inajua kwamba haya ni mazuri nimeyafanya, yao wenyewe inashuhudia. Kama vile ukifanya mabaya, pia nafsi yako inashuhudia kwamba haya niliyoyafanya ni mabaya, kwa sababu Allah aliijulisha nafsi hivyo baada ya kuwa amekwisha iumba. Qad aflaha man zakaha. Sasa Allah anatuambia kwa kweli amekwisha faulu yule ambaye ataitakasa nafsi yake. Zakaha taharaha min almaasi wa min adhunub, ameitwaharisha, ameisafisha nafsi yake kutokana na maasi na madhambi ya aina zote. Waqad khaba man dassaha, Allah anatuambia pia na amekwisha ipata hasara iliyokuwa kubwa yule ambaye ataichafua nafsi yake. Dasaha danasaha bidhunubi wal maasi, ameichafua nafsi yake kwa madhambi na maasi. Ana Aisha radhiyallahu anha annaha faqadat an-nabiy sallallahu alayhi wasallama min madja'ihi faltamasathu biyadiha fawaqa'at alayhi wa huwa sajid wa huwa yaqul. Anatuambia mama Aisha kwamba siku moja alipokuwa amelala na Mtume Muhammad akamkosa Mtume Muhammad kwenye kitanda au alipokuwa amelala. Akamtafuta Mtume kwa kutumia mkono wake, anapapasa papasa. Mkono wa mama Aisha ukaangukia kwenye Mtume alipo, hali ya kuwa Mtume amesujudu. Wa huwa yakul, Mtume amesujudu huku akisema, Rabbi a'ti nafsi taqwaha, ewe Mwenyezi Mungu na kuomba uipe nafsi yangu ucha Mungu wake. Wazakiha anta khairu man zakaha, Allah na kuomba uitakase nafsi yangu, hakika wewe ndiye mbora ambaye wa kuitakasa hii nafsi yangu. Anta waliyuha wa maulaha, wewe Allah, wewe ndiyo walii unaye walii wa hii nafsi yangu, na wewe ndiye Mola na ambaye unayesimamia mambo yote ya nafsi yangu. Rawahu Ahmad. Zangu Waislamu, ikiwa huyu ni Mustafa Muhammad, afdalul khalq, azkal khalq, Mtume Muhammad ambaye kiumbe bora kulikoni viumbe vilivyokuwa bora, aliyotakasa na Allah kulikoni vyote vilivyotakaswa na Allah, lakini bado katika dua zake anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aipe nafsi yake ucha Mungu, Allah aitakase nafsi yake. Allah ndiye wali wa nafsi yake. Itakuwaje mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe ambaye tumechafuka kwa aina zote? Kumbe kabla ya kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, na miongoni mwa maandalizi na mapokezi ya mwezi wa Ramadhani, kwanza tuanze kujisafisha nafsi. Hatutopata faida ya Ramadhani kama tutaipokea Ramadhani na nafsi chafu. Hatutopata faida ya Ramadhani kama zitakuwa bado nafsi zetu zimefunikwa na madhambi. Haya madhambi yatatupelekea kukosa ladha, raha, utamu wa ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, tusafishe nafsi, tusafishe nafsi. Hichi kiungo hichi ambacho Allah anakiangalia katika kiwiliwili kizima cha mwanadamu. Tusishughuliki sana na muwili, ndugu yangu Muislamu, shughulika kwanza na nafsi ambayo Allah anaiangalia. Wa ahsinu niyatakum fi. Kisha Mtume anawaambia tengenezeni nia zenu, muwe na nia nzuri ndani ya huyo mwezi wa Ramadhani. Kabla ya kupokea mwezi wa Ramadhani, tengenezeni nia zenu, nafsi msafishe ziwe safi, alafu mtengeneze nia na nia zenu ziwe nzuri. An-nafs mahallu niyya allati biha tasluhu al-a'malu wa tuqbal. Nafsi, ndani ya nafsi, ndio maana Mtume anatuambia tusafishe nafsi, kwa sababu nia ya kufanya ibada yoyote inapatikana ndani ya nafsi. Nia ambayo ni sababu ya matendo au ibada za mtu kukubaliwa au kukataliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, sawa na nia yake. Umefanya ibada kwa nia gani? Allah anaangalia nia yako. Kumbe tuwe na nia nzuri, ndugu zangu Waislamu, kuwa na nia ya kupenda mwezi wa Ramadhani na kupokea na kufanya ibada kwa wingi ndani yake. Qala sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, hakika amali zote, vitendo vyote tunavyovifanya binadamu, Allah anaangalia nia zetu. Kwa nini tunafanya haya? Ndugu zangu Waislamu, kwa nini tumefunga Ramadhani? Allah anaangalia nia. Unafunga kwa nini? Kwa kutafuta thawabu, kwa kutafuta ubora wa Ramadhani, au umefunga tu kwa kutaka, kwa kuwaokopa watu wasikusemi kwamba fulani ni Muislamu lakini hafungaki? Wa innama likulli mri'in ma nawa. Kisha Mtume anatuambia na mbele ya Allah malipo, kila mmoja atalipwa sawa na nia yake, sio sawa na matendo yake, sawa na nia. Hizo ibada zako umezifanya kwa nia gani? Ya kutafuta malipo kwa Allah, Allah atakulipa sawa na nia yako. Na ikiwa umefanya ibada zako kwa kutafuta sifa, kwa kutafuta watu wakuseme vizuri, pia Allah atakulipa sawa na hiyo nia yako. Ikhwata alislam, ndugu zangu Waislamu, falnutahhir anfusana, tuanze hivi sasa kabla hatujaufikia mwezi wa Ramadhani, tuanze kuzisafisha nafsi zetu. Walnastakbil shahra Ramadhan bitaubatin sadiqa, tusafishe nafsi, tutengeneze nia, tuweze kupokea mwezi wa Ramadhani nafsi zikiwa safi, tuweze kupokea mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa tumefanya toba ya ukweli, tumetubia kwa madhambi yote tuliyomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala muda wa mwaka mzima. Warujuu ila Allahi, na turejee kwa Allah. Ndugu zangu Waislamu, turejee kwa Allah kwa kuomba toba kwa Allah, kwa kuomba msamaha, kwa kukiri makosa yetu na kumwomba Allah msamaha aweze kutusamehe. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Allah anatuita ndugu zangu Waislamu, sawa na yale mengi mabaya tuliyomfanyia, lakini Allah anasema usikati tamaa, hakika Mwenyezi Mungu bado anawapenda wale waja wake ambao wanakosea lakini wanaharakia kufanya toba, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale waja wake ambao wanajitwaharisha kila wakati, wako wasafi, nafsi zao safi na nguo zao safi na viwiliwili vyao ni visafi. Watu kama hawa Allah anawapenda ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo kabla ya kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, katika maandalizi yetu ya kuandaa mwezi, ya kujiandalia kupokea mwezi wa Ramadhani, kubwa zaidi kwa kweli tusafishe nafsi, ndugu zangu Waislamu. Nafsi za Waislamu leo zimechafuka, nafsi ya Waislamu leo zinaumwa. Leo watu wana nafsi zimejawa na chuki, wengine wanajawa na husda kumwona ndugu yake amepata, wengine wana uadui kati ya wandugu kwa wandugu. Sasa kabla ya kuingia kwenye Ramadhani, ndugu yangu Muislamu, hakikisha umeisafisha nafsi yako, umetubia kwa Allah. Kama una matatizo na ndugu yako, kabla ya kuingia ndani ya Ramadhani, ombaneni msamaha, mfanye suluhu, mmalize matatizo yenu, muingie ndani ya mwezi wa Ramadhani nafsi zenu zikiwa safi, mkiwa na nia nzuri ya kujikurubisha kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo tunawajibika kuweza kuyafanya kwa ajili ya maandalizi na mapokezi mazima ya mwezi wa mtukufu wa Ramadhani ambao uko mbele yetu inshallah. Allah tunamuomba atujalie na atuwezeshe kuweza kudiriki. Miongoni mwa mapokezi na maandalizi mazima ya kuandaa kupokea mwezi wa Ramadhani, tarbiyati nafs ala taat. Baada ya kuzisafisha nafsi zetu, tuzilee hizi nafsi, tuzipe mazoezi ya kuzoea kufanya twaa, kufanya ibada tofauti, sio kufunga tu Ramadhani. Hapana, kabla ya Ramadhani ipe nafsi mazoezi. Kaswaumu Shaaban, kama vile kufunga mwezi huyu wa Shaaban, unaizoweza nafsi, unailea kiibada, ndugu yangu Muislamu, kama vile kufunga mwezi wa Shaaban. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, an Anas radhiallahu anhu qala, kwamba kutoka kwa Anas radhi ya Mwenyezi Mungu zimwendee, anasema suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ayu saumi afdal ba'da Ramadan, kwamba Mtume Muhammad anaulizwa na maswahaba zake, ewe Mtume wa Allah, ni swaumu ipi iliyokuwa bora baada ya swaumu ya mwezi wa Ramadhani? Qala Shaaban, Mtume akasema swaumu bora baada ya swaumu ya mwezi wa Ramadhani ni swaumu ambayo Muislamu ataifanya ndani ya mwezi wa Shaaban, litaadhimi Ramadhan, kwa ajili ya maandalizi mazima ya kupokea mwezi wa Ramadhani. Ndugu yangu Muislamu, ilee nafsi, jaribu kwenye Shaaban ufunge angalau siku fulani, lakini uwe umeipa nafsi yako mazoezi, unaiandaa kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha Mtume anatuambia wa afdalu sadaqa sadaqatun fi Ramadhan, na sadaka iliyokuwa bora, ndugu yangu Muislamu, kama unataka kutoa sadaka, Mtume anatuambia ni sadaka ambayo utaitoa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Haya ni mazoezi, ndugu yangu Muislamu, jizoeze, ipe nafsi mazoezi, malezi, uizoweze kufanya ibada za saumu za sunna, Shaaban, kufunga yaumul ithnain wa alhamis, kufunga Ijumaa tatu na Alhamis, kufunga ayyamul bidhu siku tatu katika kila mwezi, tarehe 13, 14, 15. Haya ni mazoezi, unailea nafsi inapata mazoezi ya swaumu na maandalizi mazima ya kujiandaa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Idha rabba almuslimu nafsahu ala siyami tatawwu la yajidu mashaqqatan fi siyami shahri Ramadhan. Ikiwa ndugu yangu Muislamu utailea nafsi yako, unaipa mazoezi ya kufunga saumu za sunna, kwa kweli hautapata uzito wowote katika kutekeleza saumu ya mwezi wa Mtukufu wa Ramadhani. Tarbiyatu nafsi, ndugu yangu, katika maandalizi ya mwezi wa Ramadhani ni kuizoweza nafsi, kuipa mazoezi. Tarbiyatu nafsi ala qiyami layl, ipe nafsi yako mazoezi ya kufanya visimamo vya usiku, hata kinyume na mwezi wa Ramadhani. Haya ni mazoezi, unailea nafsi kusimama swala za usiku hata itakapofika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu nafsi hiyo itakuwa na mazoezi. Kwa kweli utaona raha ya visimamo vya usiku, utaweza kuswali tarawih hata kama watu wataswali juzu 3 4, utavumilia hiyo hali kwa sababu una mazoezi. Ndugu yangu Muislamu, angalia Waislamu leo swala ya tarawih wanakimbia msikitini, hawapo kusoma tu juzu moja, msikiti unabaki mweupe. Watu wanakimbilia kwenye misikiti ambayo wanaswali tarawih ya dakika 15 30, tayari tarawih imemalizika. Hawa hawakufanya mazoezi. Lazima kisimamo cha mwezi wa Ramadhani kitawashinda, hiyo ni hakika. Kumbe ndugu yangu Muislamu, katika maandalizi ya kujiandalia mwezi wa Ramadhani, fanya mazoezi katika swala, maswali ya ibada, swaumu, swala tofauti, sadaka, kutoa katika njia ya Allah. Ndugu yangu Muislamu, hii haya nafsi inataka mazoezi. Kama haukuipa mazoezi hautoweza. Utaona swaumu ya Ramadhani kwako ni mzigo, utaona swala za tarawih kwako zimekuwa nzito, hata sadaka kutoa ndani ya mwezi wa Ramadhani utaona kwako ni vigumu. Vile vile miongoni mwa malezi ya nafsi, tarbiyatu nafsi ala qiraati alquran. Ndugu yangu Muislamu, ilee nafsi yako, soma Qur'an ndani ya huu mwezi wa Shaaban, ipe mazoezi, weka program, saa hii na hii mimi nitakuwa ni wakati huyu wa kusoma Qur'an. Unaacha kwanza shughuli zingine, unaizoweza nafsi ipate mazoezi. Kwa kweli kama utaizoweza hivyo, utakapofika mwezi wa Ramadhani utakuwa na uwezo kamili wa kuisoma Qur'ani yote kama vile alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yangu Muislamu, ni juu letu kama Waislamu katika maandalizi yetu mazima ya kupokea mwezi wa Ramadhani, an nastaqbila Ramadhan bishaddi al-azaim. Baada ya kuilea nafsi, lazima katika mapokezi ya mwezi wa Ramadhani, ndugu yangu Muislamu, uwe na azima, manake uazimie, unuie, ujiandae fanya ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wa i'dadi al-a'mal saliha, ujiandae na utie nia ya kufanya matendo yaliyokuwa mazuri ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hivi ndivyo anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Unapoazimia kufanya jambo la kheri, Allah anasema unapotia nia alafu mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, tawakkal ala Allah. Ndugu yangu Muislamu, weka program. Mwezi wa Ramadhani utafanya nini? Qif ma'a nafsik wa qul laha, kaa we mwenyewe na nafsi yako, alafu uanze kuiuliza nafsi yako maswali. Iulize nafsi yako ndugu yangu Muislamu, akbara shahru Ramadhan madha a'adadti laha min at-ta'at. Iulize nafsi yako, ewe nafsi yangu, sasa mwezi wa Ramadhani unatujia, umeandaa nini miongoni mwa toa, miongoni mwa ibada utakazozifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani? Iulize nafsi yako, umeandaa nini? Madha a'adadti li Ramadhan min qiyami layl, ewe nafsi yangu umejiandaa vipi kwa ajili ya Ramadhani na visimamo vya usiku? Iulize nafsi yako. Wa min qira'ati alquran, ewe nafsi yangu umejiandaa nini kuhusu kusoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani? Utahitimisha Qur'ani mara ngapi? Wa min al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, iulize nafsi yako, ewe nafsi yangu, ndani ya mwezi wa Ramadhani utaamrisha mema mangapi na utakataza mabaya mangapi? Madha a'adadti li Ramadhan min as-sadaqati wal infaq fi sabilillah. Iulize nafsi yako, ewe nafsi yangu, umeandaa nini ndani ya Ramadhani katika sadaka? Utatoa sadaka ya kiasi gani? Na utatoa vipi? Ni vipi utakavyovitoa katika njia zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maandalizi ndugu yangu Muislamu. Kwisha weka hatua, nitafanya hiki, nitafanya hiki, azimia nitafunga Ramadhani nzima, alafu uombe msaada kwa Allah. Azimia taswali swala za usiku, tarawih na imamu mpaka atakapomaliza. Pia hiyo nia, alafu mtegemee Allah. Azimia kwamba nitaamrisha mema, nitakataza mabaya, sawa na vile Allah atakavyoniwezesha ndani ya mwezi wa Ramadhani. Azimia ndugu yangu Muislamu, kama Allah amekupa uwezo, nitafuturisha Waislamu wasiojiweza, nitawapa futari, nitatoa katika njia zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mambo ambayo unataka utie nia na uazimie kuyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini hautayatekeleza haya kama haukuweka mipango na maazimio na nia thabiti ya kuyatekeleza haya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ikhwatal iman, zangu katika imani, kaifa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastakbilu Ramadhan, alikuwaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaupokea mwezi wa Ramadhani? Yeye ndiye mwalimu, ndiye ambaye ametufunza mimi na wewe, ameufunza umma, tujifunze kwake. Vipi alikuwa Mtume Muhammad anaupokea mwezi wa Ramadhani? Laqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yajtahidu fi Ramadhana aktharu mimma yajtahidu fi ghairihi, kwamba Mtume Muhammad alikuwa anajitahidi katika ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani zaidi kulikoni ijtihada ambayo alikuwa akiifanya katika miezi mingine kinyume na Ramadhani. Fakana yatafaraghu fi hadha ash-shahr min kathiri min al-mashaghil, kwamba ilikuwa inafikia hata Mtume baadhi ya shughuli zingine za kimaisha anazisimamisha ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hiya fil haqiqa ibada, pamoja na kuwa ibada shughuli hizo katika Uislamu ni ibada, lakinahu yatafaraghu min al-amali al-fadil lima huwa afdal minhu, lakini Mtume alikuwa anaacha ile ibada ambayo ni bora na kwenda kufanya ile ambayo ni bora zaidi. Hivi ndivyo anatuambia Mama Aisha radhiyallahu anha, an ummi almu'minina Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yajtahidu fi Ramadhana ma la yajtahidu fi ghairi, kwamba alikuwa Mtume Muhammad anajitahidi sana kufanya ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani, jitihada ambayo alikuwa haifanyi katika miezi mingine. Wa fil ashri al-awakhir minhu, na hasa katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, ma la yajtahidu fi ghairi, anazidisha jitihada zaidi hata ya vile alivyojitahidi kutekeleza ibada katika siku 10 za mwanzo wa Ramadhani. Rawahu Muslim. Wa anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idha dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadan ahya al-layl. Pia anatuambia Mama Aisha kwamba alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama zinapoingia siku 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani anakesha usiku mzima, wa aiqadha ahla, na anawaamsha wake zake, wajadda, na anafanya juhudi, anajitahidi, washadda almizar, na anakikaza kikoo chake kwa kuonesha kwamba maswali haya ya mwezi wa Ramadhani sio maswali ya upuuzi, sio maswali ya kimchezo, ni maswali ambayo yanatakiwa mja wa Allah aweze kujitahidi katika kutekeleza ibada ndani ya mwezi huyo wa Ramadhani. Wakana salafu salih yaktaduna bihi fi dhalika fayukhassisuna hadha shahr bimazidi ihtimam. Ndugu zangu Waislamu, walikuwa hata maswahaba wa Mtume Muhammad walimwigia Mtume katika hayo, walikuwa wanazidisha ihtimamu yao na juhudi zao zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kiasi ambacho hata wengine wanachuoni baadhi ya elimu zingine walikuwa wakiziacha kwanza kuwasomesha watu ili washughulike kwanza na ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, jitahidi sana, weka nia. Baada ya haya yote tuliyoyazungumza, ndugu yangu Muislamu, fanya sasa juhudi, fanya juhudi ndani ya mwezi wa Ramadhani wa kufanya ibada tofauti na twaa tofauti, sawa na vile atakavyokuwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia, ndugu zangu Waislamu, jambo baya zaidi ambalo lazima tuepukane nalo katika maandalizi yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu tuepukane na uvivu. Uvivu Waislamu, uvivu, tujitahadhari na uvivu, kama vile alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika dua zake anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema, Allahumma inni a'udhu bika min al-ajz. Mtume anaomba, ewe Allah, najikinga kwako na kushindwa kufanya kheri wakati ni wakati wa kufanya kheri. Watu wengine wako wanafanya kheri, alafu wewe unashindwa kwa sababu ya uvivu. Kisha Mtume anasema walkasal, ewe Allah, najikinga kwako na uvivu. Walharam, ewe Allah, najikinga kwako na uzee mkongwe ambao mtu tena hawezi kufanya ibada yoyote. Waljubn, ewe Allah, najikinga kwako na kuwa muoga. Sababu Waislamu, mwingie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hiyo ndiyo amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema akituambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira, kwamba enyi ummati Muhammad, mmeisha kuwa na mwalimu mzuri na kumwigia aliyokuwa mzuri na kiigizo kilichokuwa kizuri kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Lakini watakaomuigia Mtume Muhammad ni wanani? Liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira, ni wale ambao watakaomuigia Mtume Muhammad kwa yale aliyoyafanya, ni wale ambao wanaamini kwamba kuna siku watakutana na Allah, wanaamini kwamba kuna siku ya mwisho watasimama mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa dhakara Allaha kathira, hawa ambao wanamtaja Allah sana kwa ajili ya kumwogopa na kuogopa hiyo ya mbele ya Allah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujifunze kaifa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama qudwatul awwalina wal akhirin yastaqbilu Ramadhan. Ni vipi alikuwa mwalimu wetu, kiongozi wetu, imamu wetu, alikuwa ambaye ndiyo kiigizo cha Waislamu wa mwanzo na Waislamu wa mwisho. Ni vipi Mtume Muhammad yeye binafsi alikuwa akiupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Haya ndiyo tujifunze na sisi mafunzo ambayo tunayatoa kwa mwalimu wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ikhwata alislam, ndugu zangu katika Uislamu, shahru Ramadhan maidanul khairi watuqa, eleweni ya kwamba mwezi wa Ramadhani ni uwanja wa kheri na uchamungu, wa salahi wa huda, ni uwanja wa watu kutafuta kuwa watu wazuri, ni uwanja wa watu kutafuta uongofu. Yatanafasu fi idraki fadlihi wa khairihi wa barakatihi almutanafisun, wanashindana katika kudiriki kutafuta fadhila na kheri na baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanashindana wale wacha Mungu wenye kushindana. Na hivyo ndivyo anavyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na katika hayo mambo ya kheri washindane wenye kushindana. Lakini sikitiko ndugu yangu Muislam, kathira minal muslimina la yaarifuna maathira hadha shahri alkarim wa hikamihi wa asrari. Ni Waislamu wengi ambao hawajui siri ambazo zinapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, hawajui hikma ambazo Allah ameziweka ndani ya mwezi wa Ramadhani, hawajui ubora na fadhila ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviweka hivi kwa ajili ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, amesema kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hina qal, pale tu aliposema Mtume Muhammad, lau ya'lamu al-ibadu ma fi ramadhana min alkhair latamannat ummati an takuna sanatu kulluha Ramadhan. Lau kama wangelielewa binadamu kheri na ubora na fadhila na baraka ambazo zinapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, Basi umati wangu ummati Muhammadi wangelitamani mwaka mzima uwe ni Ramadhani. Zangu Waislamu, kwa haya machache tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia tuwe miongoni mwa waja wake ambao watakaoudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama vile tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuwezesha tuweze kufunga mwezi huyo mtukufu wa Ramadhani na kusimama visimamo ndani yake na kufanya ibada tofauti ndani yake, kama vile tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupendezeshe ndani ya nafsi zetu kupenda twaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalie tuweze kuwa miongoni mwa waja wake ambao watafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani na kwa kutaraji malipo kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma rabbana ballighna Ramadan, Allahumma rabbana ballighna Ramadan, Allahumma rabbana ballighna Ramadan wa a'inna ala siyamihi wa qiyamihi ya rabbal alamin. Allahumma rabbana ij'alna mimman sama Ramadana imanan wa ihtisaba wa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allahumma rabbana ij'alna mimman qama Ramadana imanan wa ihtisaba wa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allahumma rabbana ij'alna mimman qama laylatal qadri imanan wa ihtisaba wa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh Zubair kwa darsa hilo, aidha ukumbusho huo ambao kwamba umetufikishia kwa siku hii ya leo. Kweli tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala jalie sisi na ndugu zangu wote ambao kwamba wanatufuata wawe miongoni mwa watu ambao kwamba wataudiriki mwezi huo mtukufu wa Ramadhani wakiwa na afya njema, na vile vile haya yote ambayo kwamba umetukumbusha kwa siku hii ya leo yawe ni mwongozo na tuwe miongoni mwa watu ambao kwamba tumeyasikia maneno mazuri na kuyafuata. Kweli tuzidi kuzitoa shukrani nyingi za dhati kwako Sheikh wetu, kwanza kufikishia darsa ambalo kwamba wengi tulikuwa tunalitarajia na kutufafanulia umuhimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na fadhila zake. Kweli tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi na ndugu zetu wasikilizaji na wewe mwenyewe na kuwekee darasa lako hili, aidha shughuli zako ambazo kwamba unazifanya muda wote aziweke katika mizani ya hasanati zako siku ya Kiyama. Amina. Kabla sijapoteza muda, ningependa tu kukumbusheni ndugu zangu Waislamu, kwa wale ambao kwamba watakuwa na masala ya kuuliza kulingana na darsa ambalo kwamba Sheikh ametudarasisha siku hii ya leo. Kwa yule mwenye swali anaweza akatumia namba zile zile za kawaida ambazo namba yangu mwenyewe ni 512-267-7009. Aidha namba ya Brother Omar ya 202-262-5134. Simu zote zitasalia kwenye mute kwa kuhofia fujo ambayo kwamba hujitokeza, na kwa yule mwenye suala anaweza akatumia namba hizo ili tufungue laini yake aweze kuuliza suala lake. Karibuni ndugu zangu Waislamu.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kuna swali kidogo labda inshallah huenda nimekushajibia before, lakini nataka nikumbushe kidogo, ikiwa kama umelala na nia ya kufunga kesho alafu kaamka jua limekwisha chomoza, ipo utaendelea na saumu hapa kwa vile alfajiri ziko kupita, au huwezi kufunga tena?
Kuhusu maswali ya nia, nia ni katika ibada hasa ni lazima iwepo, ni nguzo hata kwenye ibada. Ama kwenye swaumu anatuambia lazima Muislamu unuie kufunga kabla alfajiri haijachomoza, maanake katika usiku mzima. Na ikiwa itafikia alfajiri wewe haukulala na nia, kwa hiyo hiyo siku utailipa. Hautakula mchana, lakini hautahesabiwa kama umefunga usili kwa kuheshimu Ramadhani, lakini na hiyo siku utailipa. Ndio maana Mtume anasema man lam yubayit niyya fala yamala, yule ambaye yubayit maana yake hakulala na nia ya kufunga usiku kabla alfajiri haijachomoza, huyo hana swaumu. Lakini matokeo yake kwamba sio kwamba atakula mchana, hatokula na hiyo siku.
Ikiwa ni siku zingine za saumu ya sunna tu, sio mwezi wa Ramadhani.
Kinyume na Ramadhani, ikiwa ni saumu ya sunna, kwa kweli ikiwa tu umeamka, hata ikiwa itakuwa mchana kati, lakini haujala, haujanywa, haujafanya mambo yanayoharibu swaumu, swaumu ipo inshallah. Lakini hiyo sharti ni kwenye swaumu ya mwezi mtukufu Ramadhani ambayo ni wajibu, ni nguzo katika Uislamu. Ama swaumu ya sunna ilikuwa inafikia hata Mtume mchana saa 3 saa 4 anawauliza wake zake, je, kuna lolote miongoni mwa chakula? Wanamwambia hapana. Anamwambia idhan ana swaim, basi kama ni hivyo mimi nimefunga. Kwa hiyo nia inatakiwa kulala nayo kabla ya alfajiri kwenye saumu ya Ramadhani, lakini ikiwa ni saumu ya sunna, hata ikiwa imefika hata saa 6 saa 7, kama haujala haujanywa, patia nia ya kufunga. Allahu a'lam.
Okay. Kwa hiyo ile kukosa kusali salatu fajr kwa wakati wake haitaharibu saumu yako?
Maana swala ni nguzo nyingine na saumu ni.
Naam, shukran, asante Sheikh.
Shukran ndugu muulizaji na vile vile shekhe kwa kujibu suala hilo. Ama naona wengi insha Allah tumeandaa maandalizi bora ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu sioni kwamba kuna suala ambazo kwamba yanajitokeza. Nimepokea suala kutoka kwa ndugu yangu Muislamu, anauliza, anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali ni kutia nia kila siku au siku ya kwanza tu ya mwezi wa Ramadhani?
Kwa kweli nia, kama utakumbuka vizuri kunuia kila siku, kama utaweza kuona kumbuka kila siku kunuia, na kama hautokumbuka basi unatia nia kwamba inshallah Allah akiniwezesha nitafunga mwezi mzima wa Ramadhani. Hiyo inakuwa ni nia ya kwamba umenuia kufanya saumu ya mwezi pia, na hiyo imeruhusiwa.
Tu lazima sawa ya kila siku au ya jumla kwamba Ramadhani yote.
Naam. Shukran Sheikh, nategemea ndugu muulizaji amefaidika na suala lake ambalo kwamba ameuliza. Naam Sheikh, kweli nategemea ndugu zetu Waislamu wamefaidika zaidi kulingana na darsa hilo la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naona kwa siku hii ya leo tutakomea hapa ili tukupe fursa na wewe uweze kushughulika na shughuli zako huko nyumbani. Muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akurahisishieni na vile vile akuwekeni wepesi katika kupokea mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Tunafahamu kwa nyumbani mitihani ni mingi sana ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na sisi tunashukuru Bwana Allah akulipeni kila la kheri na kurahisishieni shughuli zenu.
Amina Rabbi. Naam, ndugu zangu Waislamu, bado tunaendelea na kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Baada ya shekhe kuondoka, ningependa kutangazieni tu matangazo yetu ya kawaida, na leo inshallah tutakuwa na tangazo jipya moja kama kawaida. Tangazo la kwanza ningekukumbusheni tu na kuzitoa shukrani kwa ndugu zetu Waislamu ambao kwamba wamezidi kujitokeza kwenye shughuli za kongamano za hapo mwishoni mwa mwaka huu zinazoandaliwa huko kufanyika huko mji wa Arizona. Michango yenu bado inakaribishwa na vile vile usajili ni bora zaidi, tupate usajili kwa kuandaa maandalizi bora, mapokezi bora kwa ndugu zetu Waislamu. Na tangazo la pili ni kuhusikana na jengo. Kwa kweli tunatoa shukrani kwa moyo mkunjufu ambao kwamba watu wametuonyesha. Hivi sasa tumekushapokea kiasi ya 8,921, na napenda tu kukumbushia kwa wale watu ambao kwamba walizitoa ahadi zao. Kuna wengi tumekushapokea michango yao na baadhi bado wameghafilika, aidha kuna uzito fulani katika maisha ya kawaida. Naomba Allah warahisishie waweze kuzitimiza ahadi zao, na hapo baadaye, na bado kabisa tunazidi kuomba michango yenu ili tuweze kusimamisha jengo hilo la watoto wa yatima ambao kwamba wanahitaji elimu kama wengine ambao kwamba tulivyosoma tulinufaika na kwa njia tofauti kupitia katika mikono ya watu wengine. Swala la tatu, tumependa tu kukumbusheni ama kutangazieni kuhusikana na darsa ambayo kwamba huwa zinapeperushwa kama waandalizi Kiswahili Halaqah wamefikiria kupeperusha aidha kuleta darsa live za Salatul Juma ambazo kwamba hupatikanika nchini Burundi kila Ijumaa, lakini kulingana na mida tofauti, mida ya huku kwetu na mida ya Burundi, darsa hizo zitakuwa zinafuatiliwa live kupitia Kiswahili Halaqah. Kulingana na mida tofauti, itakuwa ni mida ya asubuhi mapema saa 12 aidha saa 11 ya asubuhi, inatokana na eneo ambayo kwamba uliopo. Kwa kila yule ambaye kwamba atapendelea kupata darsa hizi, ningemuomba aweze kutumia namba zake, aidha ututumie ujumbe tuweze kumsajili ili isiwe kwa Nitalazimika kutumia Kiswahili hiki kama kero kwa wengine ambao kwamba wataona labda wanapigiwa simu mida ya asubuhi mapema, watachukulia kwamba ni karaha. Kwa yule ambaye kwamba atapendelea, tungemwomba atufahamishe, anaweza akatufahamisha hapa, aidha akatumia namba zake tukamsajili, na tutapoanzisha darsa hizo aidha itakuwa ni hutuba za Ijumaa zinazotolewa huko nyumbani kwa zinafuatwa live na yatakuwa anazipata kupitia mtandao wa simu kama kawaida tunavyopata darsa hizi za Kiswahili Halaqah. Kwa yule ambaye kwamba atakuwa na atapendelea kuzipata, anaweza akatumia aidha na namba yangu aidha ya Brother Omar kwamba ni 512 267 7009 na 202 262 5134. Na vile vile unaweza ukatumia kwenye group kama kawaida, wasajili namba hizo ili huwa unapokea simu na kupata darasa hizo. Leo ni hayo tu. Nimepata malalamiko mengi, watu wanasema Salumu huwa hatupi kipindi cha Jaula Hura.